Nimemiss.
Awe hapa acha upigwe Mufindi.
Alafu sijaona maji ya Kilimanjaro, ndio maana nimevamia.
Ah, ndio umepoa.
Yeah.
Pole sana, utapata maji.
Nitapata nikitoka.
Kabisa.
Sawa.
Jobu kuna Jobu Master, kuna ubaridi wa Mamelodi umewanyemelea. Yanga wanakuaga na morali, lakini kuna kabaridi kako ndani ya maini. Unajua kuna baridi kama ya mafinga inagonga maini. Wana Yanga maini yao yako hohe hohe.
Na walivyofungwa na Azam anazidi kuumwa kabisa.
Na yani balaa. Homoni Jobu Master sio hivyo. Yani kaloa, yani ni wote mashabiki wa Yanga kila vijiwe na utembelea.
Wamepoa.
Alihali wameumiza, wamelamba sukari iliyochanganywa na sukari na pilipili imezidi kuwaumiza. Mtume Muhammad, yani hii Ramadhani wanaiona ni balaa.
Jofu, ni kweli mmeloa?
Sasa tujaloa.
Si sauti ya Jobu.
Mmepoa?
Huyo mzee Mwenda tu asema hivyo. Alafu ukiangalia leo mimi nimefunga. Sasa lazima ile sauti
Macho yako hayasemi hivyo.
amina.
Lakini ulikuwa unauliza maji ya Kilimanjaro hapo.
Ndio nakwambia sasa. Ndio kwa sababu nimeyakosa.
Au deni limemchanganya.
Mamelodi.
Nisikilize basi.
100,000 nayo imemchanganya.
Nisikilize vizuri basi, taratibu basi. Nimeulizia maji kwa sababu nimezoea kuyanywa kwamba maji mimi nisipoyapata hata kwenye meza kwa ningeweza kuja nayo. Ila nakwambia nimefunga hiyo ili mimi niheshimu maneno yangu.
Umefunga. Maneno yako.
Yaani tunarudi kwenye pointi yako ya msingi. Ni kwamba kwa sababu ya wachezaji bodi ya ligi kubadilisha maamuzi kusema watarudi tarehe 22 ni nzuri sana.
Mbili.
Kwangu mimi walivyokuwa wamesema tarehe 27, kiukweli na mwenyewe nilikuwa si support hiyo. Kwa sababu kuna mfumo wa mwalimu, mwalimu lazima kuna vitu anavyoelekeza wachezaji, mifumo ataangalia nani atanifaa kwenye game ile, nani ataenda kunipa kitu ninachohitaji. Kwa kurudi mapema hivyo itatupa faida kidogo.
Na leo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba daktari wa klabu ya Yanga leo hii ndio atatoa taarifa kuhusiana na wachezaji wale wenye majeraha.
Na Pacome wakina Yao
Ndio.
Ikitokea kaonekana na majeraha ya muda mrefu, kwa sababu ndio eneo ambalo watu wana hofu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaamini bila Yao Yao, bila Pacome, mzigo utakuwa mkubwa dhidi ya Mamelodi,
bila Aucho.
Ya kuwepo kutokuwepo umuhimu wa Pacome na Aucho na Yao Kouassi, pengo litakuwepo, lakini naamini mtu yote wa Yanga aliyevaa jezi ya Yanga na nembo ya Yanga kuendea mchezo ambao utakuja kucheza na Mamelodi tarehe 29, nahisi kocha kama atakao uwanjani wa mazoezi, na sasa hivi ina maana kama mechi iliyoisha ya Azam ameona wameumia, Aucho alikuwa anajua kabisa mzao wa kuumia.
bila Aucho wakina Kibwana
Kwa hiyo kuna kitu labda ana improve yeye mwenyewe, ukiangalia hawa wasipo tokea kwenye mechi hiyo nitabidi nifanye nini, kwa sababu mchezo hauwezi kuahirishwa kwamba hutocheza kwa sababu Pacome kaumia au Yao Yao kaumia. Tutaenda kwa mchezo huu kucheza, tutakuwa tunakosa kwa mfano kitokea, lakini naamini kwa wachezaji ambao watapewa nafasi wanaweza kuonyesha kitu ambacho cha kushangaza.
Kwanza kwa kitu ambacho kushangaza, kumbuka hii leo ripoti hiyo ya Young Africans waliweka wazi kwamba leo hii watatoa kuhusiana na hali za hao wachezaji kutoka kwenye chumba cha madaktari cha klabu hiyo. Bado tunapata break fupi, tutarejea hapa. Hii ni Kipenga Extra. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Jeff Master, Mjata Mjata, Yusuf Mwenda kwa hapa ndani pamoja na Samuel Rashid, naye pia mpata nafasi ya kumsikia na kumtazama.
Yaliyo.